Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Miongoni mwa ripoti tulizokuwa nazo ni kwamba Marekani na Israel wameweza kumuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, lakini kamwe hawataweza kuuangusha utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambao ulianzishwa tangu mwaka 1979 baada ya mapinduzi. Baada ya wiki moja ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi katika vituo mbalimbali katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na kamandi za kijeshi za Iran, hatimaye kumuua kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye alikuwa ndio kiungo cha kuunganisha IRGC na muundo wa nguvu za kisiasa na kiuchumi za Iran. Kuna dalili zinazoongezeka kwamba shirika hilo la kijeshi ambalo pia linadhibiti uchumi wa Iran linaweza kuwa limejipanga upya kwa ajili ya mapambano zaidi, lakini kulinda utawala uliopo katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba Marekani itatumia nguvu kubwa mno, lakini kamwe haitoweza kuuangusha utawala huu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Wataalamu wanaofahamu wanasema kwamba moja kati ya mambo ambayo wakati huu yanatazamwa katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran ni aina ya utawala ambao ulishakita mizizi katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, na utawala ambao kulingana na namna watu wanavyoishi katika jamhuri hiyo ya Kiislamu hawawezi kukubaliana na mipango ya kuuangusha utawala huo. Katika kipindi cha maandamano yaliyoanza mwezi Desemba mwaka uliopita, maandamano ambayo Marekani pamoja na Israel na hata baadhi ya mataifa ya Magharibi yaliamini kwamba sasa ndio kuondoka kwa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kuwekwa utawala mpya, hasa utawala wa Shah. Ni wakati ambapo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilisimama imara wakati utawala wa Ayatollah Ali Khamenei. Hata wakati huu ambapo Marekani iliamini kumuua Ali Khamenei ndio kutasababisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuanguka, ni wakati ambapo pia jamhuri hiyo imesimama kidete na hatimaye kumchagua Mujtaba Khamenei, mrithi wa Ayatollah Ali Khamenei ambaye pia ni baba yake. Hata hivyo, wa Iran wakati huu wanaamini kwamba kuchaguliwa kwa Mujtaba Khamenei ni kama vile ni kurejeshwa kwa Khamenei aliyeuawa. Wanaamini kwamba Mujtaba ambaye alikuwa karibu mno na Ayatollah Ali Khamenei ataendesha serikali kama alivyoendesha baba yake, lakini pia huenda akawa na makali zaidi kutokana na kuwapoteza ndugu zake pamoja na baba yake na mama yake. Mujtaba Khamenei alitajwa kwa muda mrefu kwamba huenda akarithi kiti hicho, na hata baba yake inadaiwa pia alikuwa akimtaja kwamba huenda akawa ndio mrithi wake. Licha ya kwamba hakukuwa na habari za moja kwa moja za Khamenei kumtaja Mujtaba kama mrithi wa kiti chake, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba muonekano wa kawaida ulionyesha Ayatollah Ali Khamenei alikuwa akimuona Mujtaba kama kiongozi anayeweza kurithi kiti chake, na ndio maana alikataa Mujtaba kuwa kiongozi wa kisiasa, ambapo baada ya kifo cha Ibrahim Raisi alikuwa rais wa Iran, Mujtaba alitaka kugombea nafasi hiyo, lakini baba yake alimzuia. Hii ikimaanisha kwamba yeye ndiye aliyeona kwamba nafasi yake inapaswa kurithiwa na yeye. Mujtaba Khamenei anatajwa kwamba huenda akawa mtu mkali zaidi kuliko baba yake, na hata hivyo huenda akayalinda mapinduzi matukufu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na kwamba atatumia nguvu kubwa mno kama ambavyo alitumia baba yake au zaidi ya ile ambayo alitumia baba yake katika kuhakikisha analinda mapinduzi matukufu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwingineko huko Marekani kwenyewe, Wamarekani wanaamini kwamba ni ngumu sana kupambana kuondoa aina ya utawala huu. Baraza la majasusi nchini Marekani lilikaa na kujadili na kuona ugumu wa kuondoa mamlaka nchini Iran, na ni kwa sababu ni mamlaka ambazo zipo katika damu za watu. Hata kama Marekani itafanikiwa kumuua Mujtaba kama ambavyo imesema na kama ambavyo pia IDF na hata Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema kwamba kiongozi yeyote atakayeteuliwa kuwa mrithi wa Khamenei basi na watamuua, lakini wa Iran wanaamini kwamba kifo cha kiongozi haimaanishi ndio kuuangusha mfumo wa uongozi. Mfumo wa uongozi wa Iran ni mfumo wa kimapinduzi ambao kimsingi upo katika mishipa ya damu za watu wa Iran. Kwa hivyo jambo hili linaleta ugumu fulani, na hata baada ya kifo cha Ayatollah Ali Khamenei ilitarajiwa kwamba sasa Iran itadondoka, lakini kimsingi Iran ilisimama. Lakini pia aina ya katiba ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran ambayo makamanda wa IRGC wamepewa mamlaka kubwa chini ya kiongozi mkuu ambaye ni Ayatollah, ni kwamba wao wana mamlaka ya kisiasa pia na kiuchumi na kuhakikisha hakuna jambo ambalo litadondoka. Lakini pia namna ambavyo nchi hiyo inawarithisha uzalendo wa hali ya juu wananchi wa taifa hilo ndicho ambacho kinawafanya wa Iran wengi, licha ya kushinikizwa na mataifa magharibi kufanya mapinduzi ya kuondoa uongozi uliopo, lakini baadhi yao wamerudi nyuma na kuungana na serikali yao. Huu ndio ugumu uliopo katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kuangusha kabisa utawala wa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.